Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.
Namshukuru mkuu wa mkoa Mheshimiwa Anthony Mtaka kwa kukubali kwamba wiki hii ya PASS Trust iandaliwe kwa ushirikiano na ofisi yake. Hii ni dhahiri kuwa uongozi wa mkoa huu unatambua mchango wa taasisi ya PASS Trust katika kuinua sekta ya kilimo. Ndugu mgeni rasmi, taasisi ya PASS Trust ilianzishwa na serikali ya Tanzania na ile serikali ya Denmark miaka 20 iliyopita kwa lengo la kuwezesha upatikanaji wa huduma za kifedha na kibiashara kwa wajasiriamali wa bidhaa na huduma katika sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi nchini Tanzania. Lengo kuu la taasisi ya PASS Trust ni kupunguza umaskini nchini kwa kuwezesha upatikanaji wa mitaji kwa wakulima kupitia udhamini. Ndugu mgeni rasmi, kama taasisi tunatambua na kupongeza sana juhudi za serikali ya Tanzania ikiongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan katika kuinua sekta ya kilimo nchini. Pia tunatambua juhudi za serikali katika kuinua mazao ya mkakati na kampeni ambazo zimekuwa zikiendeshwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa ajili ya kuinua mazao haya. Ndugu mgeni rasmi, tunatambua kwamba sekta ya kilimo nchini ina mchango mkubwa katika ukuaji wa uchumi wa taifa letu. Takriban asilimia 26.9 ya mapato ya taifa inatokana na mchango wa sekta ya kilimo. Na hii ni ripoti ya NBS ya mwaka jana ya hali ya uchumi wa taifa. Kwa kuelewa kuwa asilimia kubwa ya Watanzania ni wakulima, takribani kaya zetu asilimia 65 ni wakulima, ikijumlishwa wakulima wadogo wadogo ambao hawana uwezo wa kupata mikopo. PASS Trust imekuwa ikiwapa udhamini wa kuanzia asilimia 20 mpaka 60 kwa benki shirika kama njia ya kuongeza dhamana ya kutosha ili wakulima waweze kupata mikopo. Ni kupitia udhamini huu, mgeni rasmi, PASS imeweza kuwafikia wajasiriamali 1,700,000 nchini. Ndugu mgeni rasmi, kulingana na ripoti ya mwisho ya ukaguzi ya Benki ya Tanzania kuhusu mchango wa taasisi za kifedha katika sekta ya kilimo nchini, mikopo kwa ajili ya kilimo inaendelea kuongezeka. Ni muhimu kufahamu kwamba katika kipindi cha mwaka 2019-2020 mikopo ya takriban shilingi trilioni 1.76 iliyotolewa na tasnia ya benki kwa sekta ya kilimo nchini, asilimia 16 kati ya hiyo ilikuwa ina dhamana ya PASS. Lakini pia ni vyema kufahamu kwamba bado katika upatikanaji wa fedha katika sekta ya kilimo bado tuna hatua kubwa ya kufanya, kwa sababu kati ya karibu takriban trilioni 19 unaweza ukaona ni trilioni 1.8 tu ambayo ndio fedha inayoingia katika sekta ya kilimo. Ndugu mgeni rasmi, PASS inajivunia kudhamini takriban miradi 46,300 yenye thamani ya shilingi takriban trilioni 1. Kupitia miradi hii takriban wajasiriamali milioni 1.7 wamenufaika na udhamini huu, huku asilimia 45 ya wanufaika hawa wakiwa wakina mama, kama ambavyo umeweza kujionea katika mfano wa wajasiriamali wachache tu wakina mama ilivyojionyesha katika dokumentari yetu. Kupitia huduma hizi, PASS pia inajivunia kutengeneza takriban fursa za ajira milioni 2.5 ambazo zimeboresha maisha ya Watanzania. Napenda pia mgeni rasmi kufahamisha kwamba taasisi ya PASS inaendelea kuboresha huduma zake na kubuni mbinu mbalimbali za kuwezesha Watanzania kujiinua na kukuza uchumi kupitia kilimo. Mwaka huu Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kupata kibali kutoka Benki Kuu, PASS Trust imeanzisha utoaji wa mikopo bila dhamana kwa wakulima kwa ajili ya zana za kilimo. Kampuni mpya ya PASS Leasing Company ambayo inatoa huduma hii tayari imeanza kazi na itazinduliwa rasmi siku ya Jumamosi wiki hii na Waziri wa Kilimo Profesa Adolf Mkenda. Kampuni hii mpya ya zana za kilimo itawawezesha wakulima wadogo wadogo, wakati na wakubwa na vikundi mbalimbali vinavyojihusisha na shughuli zote zinazoendana na kilimo katika mnyororo mzima wa thamani kuweza kumiliki vifaa hivi bila kuweka dhamana yoyote kama ilivyoelekezwa kwenye taasisi mbalimbali za kifedha. PASS kupitia kituo cha ubunifu cha Agribusiness Innovation Center inaendesha pia vituo vya kilimo biashara kwa vijana yenye lengo la kuwezesha vijana kubadili mitazamo yao kuhusu kilimo biashara. Ikishirikiana na Chuo Kikuu cha Sokoine mkoani Morogoro na Tanzania Livestock Research Institute TALIRI, PASS inajivunia juhudi zake za kuwatamia vijana kwenye masuala ya kilimo biashara, hasa kilimo cha mboga mboga, nyanya ndani ya kitalu nyumba pamoja na unenepeshaji wa mbuzi kwa ajili ya biashara. Nafahamu pia Mheshimiwa mgeni rasmi umeshawahi kutembelea vituo vyetu hivi ambavyo kimoja kama nilivyoeleza kiko Morogoro na kingine kiko mkoani Dodoma hapo Kongwa. Ndugu mgeni rasmi, nichukue pia fursa hii kushukuru serikali ya Tanzania pamoja na serikali ya Denmark ambao ndio waanzilishi wa taasisi hii kwa kuwa imara katika kuhakikisha taasisi inatekeleza malengo yake kama ipasavyo. Aidha, nichukue fursa hii pia kushukuru serikali ya Denmark na serikali ya Sweden ambao wamekuwa wa msaada mkubwa katika kutoa fedha zinazoendesha na kudhamini miradi mbalimbali. Napenda pia kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweka mazingira mazuri sana na kusapoti juhudi zote zinazofanywa na PASS katika kuhakikisha kwamba tunaweza kupanua wigo wa wakulima kuweza kuaccess financing katika kilimo. Kwa hayo machache, mgeni rasmi, naomba nikushukuru tena kwa kuweza kuungana nasi jioni hii na kwa kuweza kuungana na wakulima wengine katika sekta hii ya kilimo. Asante sana.
Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.